ITV imefika kwa mara nyingine katika eneo la Bunju alipogongewa mwanafunzi Tabia Omari wakati akivuka kwenda shuleni kwao na kukuta ujenzi wa matuta katika barabara hiyo ya Bagamoyo ukiendelea, ambapo mmoja wa mafundi ambaye hakutaka kutajwa jina lake amesema wamepewa kazi hiyo na TANROADS, huku baadhi ya wakazi wa Bunju wakizungumzia ujenzi huo pamoja na kulani kuchomwa kwa kituo cha polisi.
Kwa kweli kutokana na jinsi barabara inavyopitisha malori mengi, hili tuta naona kama ni dogo.
Unaliona ni dogo
Ndiyo. Mimi nilikuwa na shauri waeke tuta kama lilioko pale Mwananyamala Hospital.
kubwa.
Kubwa kabisa. Kwa sababu hata mwanzo lilikuwepo kama hili, baadaye likaja likatoweka kutokana na msongamano wa magari yaliyoko hapa.
Sasa hivi hamna kituo cha polisi, kimeshachomwa moto. Usalama wenu ukoje sasa?
Kwa kweli usalama wetu uko mashakani.
Naona polisi walikuwa kwenye wajibu wao kama kawaida, na raia kwa kweli ile tukio hakuna mzazi yoyote ambaye kama binadamu yoyote anaweza kukubali hali kama ile.
Aliyefurahia kwamba kituo kichomwe,
Kituo kuchomwa moto au ile tukio la mtoto kugongwa, kwa sababu tunaweza kusema ni uzembe yule dereva, kwa sababu tayari askari alishasimamisha magari ili kuruhusu wale watoto wavuke. Dereva alikotokea hakuna anayefahamu. Lakini mimi siungi mkono kwa namna yoyote ile uchomaji wa kituo cha polisi, kwa sababu unatuondolea usalama kwenye eneo letu, na sisi tunafanya shughuli zetu maeneo salama, kwa sababu tunajua usalama nao pia uko karibu.
ITV imefika katika msiba wa mwanafunzi huyo na kushuhudia mwili wa marehemu ukirejeshwa kutoka hospitali ya Mwananyamala ulipohifadhiwa, ambapo baba mlezi wa mwanafunzi huyo amesema alimlea mtoto huyo tangu akiwa mdogo baada ya kufiwa na mama yake, huku mama mlezi wa marehemu akishindwa kuongea na kuangua kilio.
Panaendelea vizuri, kwa darasa la 4A. Kwa hiyo kupoteza maisha najisikia vibaya sana.
Wewe ndio ulikuwa mlezi wake?
Mimi ndio nilikuwa mlezi wake.
Alikuwa ni mtoto wa nani yako?
Mtoto yani ndugu wake mke wangu, mimi ni shemeji yake, shemeji yangu. Kwa sababu nilivyooa mke wangu mama yao alifariki, kwa hiyo akawa tangu kutoka yupo mdogo. Kwa hiyo kabla sijaoa niliambiwa nikioa, yani yeye mke wangu ndo mlezi wa yule mtoto. Kwa hiyo nilivyooa tu nikamchukua yule mtoto tangu yupo mdogo, nikawa nimeishi naye mimi mpaka sasa hivi.
Wadogo wangu mpaka nakuwa hivi mama. Niambie. Shukrani Mungu mama. Oh jamani.
Tukio la kugongwa kwa mwanafunzi huyo kulisababisha baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa na hasira kali kuvamia kituo cha polisi na kuvunja baadhi ya vitu pamoja na gari zilizoegeshwa katika eneo la kituo cha polisi na kisha kukichoma moto kituo hicho, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Camillus Wambura amesema mpaka sasa wameshakamata jumla ya watuhumiwa 34 kutokana na tukio hilo. Mtazamaji, ni ndugu jamaa na marafiki wakiomboleza kifo cha mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Bunju A jijini Dar es Salaam, marehemu Tabia Omari, ambaye jana aligongwa na gari katika barabara ya Bagamoyo na kupoteza maisha. Marehemu atazikwa leo katika eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, na ndugu hao wanaendelea na kuomboleza kifo cha mwanafunzi huyo. Kutoka nyumbani kwao marehemu Tabia Omari, eneo la Bunju jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.